Kuna kipindi tulizungumza ukasema kwamba bana, mimi sitoi project yoyote bila management yangu kuidhinisha, na management yako ukasema kwamba iko nje ya nchi kwa maana ya Marekani. Bado tuko na hiyo management na ndio
Yes. Bado tupo nayo, maana bado nina mkataba nao, ila huo mkataba
inayoidhinisha kwamba hizi ngoma zitoke ama zisitoke, si ndio?
no, kwa sasa hivi ninafanya hizi ninazifanya nje kidogo ya ule mkataba, kwa sababu nilifanyaga nyimbo moja nao, lakini wale kidogo walikuwa hawakunipa priority ile ile ambayo nilikuwa naitegemea. Kwa nikasema anyway, let me proceed with my own ile movement ambayo nakuaga naifanyaga, alafu then wale wenyewe wakiwa wananipa ile nafasi ambayo nilikuwa naitegemea, then nitarudi nitatoa project zingine. Kwa mfano nilitoaga project ya Fake, wale ni Marekani na nipo na TI, unajua wanamsimamia pia TI
Wale washikaji ni wanatokea wapi wale? Kwenye hiyo management hiyo.
kwenye ile management.
Kwa staili hiyo unaona mnawezana kweli? Kwa sababu wewe kuna vitu ambavyo unategemea kutoka kwao kama hivyo utoe single.
Still tunawezana, ndio maana bado nipo nao na mkataba nao, kwa sababu kuna baadhi ya vitu ambavyo walikuwa wamenisisitiza niviweke sawa kwanza kabla hatuja proceed na kazi ile ile ya kwanza.
Okay.
Sasa kuna baadhi ya vitu, kuna kuendana na muda na kuendana na resources ambazo mimi nazipata kwa kipindi hiki, ilikuwa ni ngumu sana kufikia kwenye vile viwango ambavyo wao wanavitaka kwa muda ule, ili mradi watoe maximum support.
Yeah.
Sasa nikasema anyway, wacha tupambane kwanza kwa njia ile ile ambayo tunaopambana, kwa sababu hata kuniona pia wameniona kwa kupambana huku huku, then baada ya hapo tutarudi tena, alafu tutakaa mezani kwa mara nyingine na then tutafanya kitu hivyo.
Ah, okay.
Kwa hiyo still bado nipo kwenye mkataba nao na mkataba nao mpaka sasa hivi, na mpaka sasa hivi ninavyokuambia tayari wamesha msaini TI kama nilivyosainiwa mimi, lakini sasa ni kwamba yeye tayari ana ile profile tangia kitambo huko, bado yupo vizuri.
Okay.
Kwa hiyo kama umeona sasa hivi TI anakuwa promoted kama mwanzilishi wa Trap Music, ile yote ndio hiyo hiyo kampuni ambayo mimi pia inanisimamia.
Tumeona TI inafanya amapiano bana.
Amapiano, yeye umeona sasa hivi anafanya amapiano. Kwa hiyo ni ile ile ni verse one distribution music ndio hiyo hiyo ambayo inanisimamia mimi na yeye pia inamsimamia na yeye kwenye haya mambo. Lakini sasa ni ukubwa wake ule kidogo ni wa tofauti.
Tutegemee kolabo yako na TI.
Tuombe Mungu kwa sababu you never know, kwa sababu ipo kwenye cycle.
Inawezekana. Ni kweli.
Bana.
Ina maana muda wowote inaweza chochote kikatokea, kwa sababu hawa ni watu ambao nipo nao kwenye cycle, wanaona movement zangu, wanaona mwendelezo wangu, wanaona the way I push their chochote kile kinachohusu wao, they wanaona. Kwa hiyo you never know, siku unaweza kushangaa wakani recommend, kwa sababu mpaka sasa hivi wenyewe kuna baadhi ya wasanii pia wananitafuta wakubwa tu ambao wananitafuta, naongea nao DM, lakini at the end of the time kwenye swala la kufanya kazi na kuwa gari nafikiaga kwenye kuna makubaliano, si umeelewa?
Yeah.
Unaweza ukajikuta unaongea naye tu, hata TI mwenyewe unaweza ukajikuta ukapata nafasi ukaongea naye tu, lakini ikifika kwenye point ya kufanya kazi ikawa swala lingine.
Kipengele.
Kwa hiyo kila kitu kinaendana na makubaliano na muda utakapokuwa, kwa sababu kuna muda mwingine anaweza ukajikuta tu akaja kuwa tu na vibe akasema anyway, kuna mtu mmoja nimemuona 1 2 3, nikafuatilia kazi zake, afu pia yupo kwenye hii management yetu, kwa nini tusifanye kitu?
Management.
Unajua ile?
Yeah.
Kwa hiyo inategemea na vibe na ideas ambazo zitakuwa kwa kipindi hicho. Kuna muda inaweza ikatokea, kwa sababu at the end of the time mimi ni king in my own territory.